Ya mambo kadhaa kuhusu maombi, na case study yetu tuliichukua kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 11 tulienda mpaka mstari wa 18. Na kwa eneo hili nataka tusome kitabu hicho hicho cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, alafu nitarudi mstari wa 11 mpaka wa 13, lakini nataka nianze na mstari wa 18. Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, maandiko yanatuambia, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Alafu mstari wa 11 inatuambia, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Alafu mstari wa 13 unaona neno silaha linajitokeza tena sawa na ambavyo limejitokeza katika mstari wa 11. Mstari wa 13 inatueleza, kwa sababu hiyo twaheni silaha zote za Mungu, twaheni silaha zote za Mungu. Nimesema msisitizo wangu uko kwenye silaha. Anasema hivi, twaheni silaha zote za Mungu, na mkishazitoa silaha zote za Mungu, anasemaje? Mpate kuweza kushinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Kwamba twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kwa hiyo kuna siku ya uovu. Kama tunaambiwa tutwae silaha zote za Mungu, na anatuambia kilichoko mbele yake, maana yake kitakachokuja kutokea, mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Maana yake kuna mashindano. Mashindano ni ya uovu. Kwa hiyo ili upate kushinda kwenye mashindano ya uovu ni lazima uwe nazo silaha za Mungu. Kwa mtu yeyote aliyeko ndani ya Kristo, nikimaanisha aliyeokoka, swala la kuomba halina mjadala, ni la lazima. Ukitaka ukae vizuri, lazima ujifunze kuomba maadamu uko ndani ya Yesu. Ingawa tuna uchaguzi, unaweza ukaomba na usiombe, lakini kitu kizuri na jambo zuri zaidi ambalo mimi nitakusisitiza na kukukumbusha ni ya kwamba unapokuwa ndani ya Kristo, jifunze kuomba hata kama hujui, hata kama unaomba maneno mawili, jifunze kuomba. Fanya mazoezi kidogo kidogo, fanya mazoezi. Kama unaomba dakika 2, pambana hizo dakika 2 zitumie vizuri. Kama unaomba dakika 10, jifunze kuendelea kuomba kwa hizo dakika. Kidogo kidogo utaona mabadiliko. Baada ya muda utaona mabadiliko, unasogea. Kama ulikuwa unaomba robo saa, utaona unasogea mpaka dakika 20, dakika 30, dakika 40, utatembea mpaka hata saa. Kwa hiyo maombi usiyafanye kuwa ni ya part time. Yachukulie ni sehemu ya maisha yako ya kila siku, maadamu uko ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine wana logic ya kutaka kuombewa wao, kila kitu anataka kuombewa. Sisemi ni vibaya, lakini nachotaka nikwambie ya kwamba unakosa kitu cha ziada pale unaposhindwa kusimama mwenyewe kujiombea. Kuna vitu utavikosa. Kiu yangu na shauku yangu, natamani kuona ukijifunza kuwa mvuvi, kwa sababu ukijifunza kuwa mvuvi utavua samaki yule ambaye unayemtaka. Usipende kuwa mchuuzi wa samaki kila siku, jifunze kuwa mvuvi, kwa sababu ukiwa mchuuzi wa samaki utasubiria samaki ambazo mvuvi amepata kule ziwani au baharini, anazokuja nazo ndizo atakazokuuzia. Inawezekana hujanielewa. Nachosema ni hivi, ukitoa Tengeneza nidhamu ya kusimama katika kuomba kwako wewe binafsi. Kuna vitu vingine mtu anayekuombea hajui shauku ulionayo, hajui kile ambacho moyo wako unatamani, lakini kwa sababu wewe mwenyewe unajua na unatamani kukuona ukitembea katika hilo eneo, ukifika vizuri, unapokuwa na nidhamu ya kujiombea wewe mwenyewe, utaomba katika hilo eneo. Anaweza akakuombea lakini asikuombee sawa na vile ambavyo wewe unataka, kwa sababu hajui kile kilichoko ndani ya moyo wako unachokihitaji. Hata Yesu siri hii alijua, ndio maana alimwambia Petro atoke boti yake akashushe nyavu. Kwani Yesu hakuwa na uwezo wa kumsaidia wa kuvua samaki akampa Petro? Alikuwa nao mzuri, lakini alijaribu kumtengenezea nidhamu ya kwamba asimame yeye kama yeye, kwa sababu alijua kabisa nikifanya mimi hataweza kuthubutu kusimama na akafanya yeye mwenyewe. Kwa ni lazima nimtengenezee nidhamu ya kusimama yeye kama yeye, hata kama siku siko naye. Na ndicho tunachokiona matokeo yake hata baada ya Yesu kupaa. Tunaona wakina Petro walivyobaki na wakaendelea kuchapa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la maombi kwa mtu aliyeko ndani ya Kristo ni la lazima kwa mtu ambaye anatamani kusogea mahali fulani. Hakuna ambaye amezaliwa anajua kuomba. Hata kama umezaliwa ndani katika nyumba ya Kristo, bado ulijifunza kuomba. Hukuzaliwa unajua kuomba. Mimi nimekaa katika nyumba ya Kristo, lakini mpaka miaka sijui mingapi huko sijui hata kuomba. Na nikipambana nikiomba dakika mbili, maneno mengi nimerudia rudia yale ambayo nilikuwa naomba. Lakini sana zamu ilipofika niliamua kupambana. Kwa hata na kwako inawezekana ukapambana na ukafika. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sijafika bado. Na ukisoma katika Biblia utaona swala la maombi linasemwa mara kibao au mara nyingi linajitokeza. Kwa nini tusisitizwe kwa habari ya kuomba? Kuna siri kubwa katika maombi. Utaona linajitokeza tena katika kitabu kile cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Na neno lingine la maombi msisitizo, ngoja nikupe mistari michache, linajitokeza tena katika kitabu cha Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Paulo anasema kabla ya mambo yote nataka dua, nataka sala, nataka na maombi kabla ya mambo yote. Alafu Luka anatuambia tena ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Kama maombi hayana umuhimu na nguvu ya namna hii, kwa nini tuhimizwe na kusisitizwa na waandishi tofauti tofauti katika Biblia? Maana yake kuna vitu ambavyo vimejificha katika maombi. Sasa ili tupate kuvifahamu hivyo vitu, ni lazima kila mtu kwa nafasi yake, kwa shauku aliyo nayo, awe na nidhamu ya kuomba. Na tukiwa na nidhamu ya kuomba mmoja mmoja, familia zitakaa vizuri. Kwa hiyo familia zikikaa vizuri, kanisa litakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa likikaa vizuri kwenye eneo la maombi, huo na uhakika kwamba jamii nayo itakaa vizuri tunayoishi nayo. Jamii ikikaa vizuri, ujue na uhakika taifa litakuwa katika hali nzuri. Nimesema msisitizo wangu uko kwenye silaha. Angalia kitu kinachojitokeza katika hiyo Efeso sura ya 6 mstari wa 11. Paulo anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo Paulo anajua kabisa kwamba shetani ana hila zake kwa watu. Kwa hiyo ili hawa watu wapate kuweza kuzishinda hizo hila za shetani, ni lazima wavae silaha zote za Mungu.
Na zimeorodheshwa hapo, ukisoma ukishuka hapo mistari ya chini, sitaki kufika huko, kuna mahali nataka niende. Anatuambia vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda au kuzipinga hila za shetani. Alafu anaongeza kitu cha ziada ya kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Kuna ngazi ngapi pale? Unaona zinajitokeza ngazi nne. Kuna ngazi ya falme. Kwa hiyo shetani naye ana mamlaka zake pale. Kuna ngazi ya falme ya kwanza hiyo ambayo ni top level kwa ufalme wake. Unaona kunajitokeza ngazi ya mamlaka. Ngazi ya tatu unaona kunajitokeza wakuu wa giza. Lakini ngazi ya nne kunajitokeza pia majeshi ya pepo wabaya. Sasa kama shetani mwenyewe ana mifumo yake hiyo ya utawala, alafu na wewe unasema uko ndani ya Yesu na uombi, huo una hakika hizo ngazi hizo zikinyanyuka kwako hutabaki salama. Ndio maana Paulo anatuambia vaeni silaha zote za Mungu. Mimi leo nataka nizungumzie silaha tu ya maombi. Ukisoma hapo Waefeso 6 utaona silaha ziko pale zimeorodheshwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni hili ambalo nataka tuone. Maombi ni silaha ya kukushindia wakati wa upinzani au wakati wa kujaribiwa kwako. Tuchukulie eneo la kujaribiwa au upinzani. Maombi ni silaha ya kushindana, ya kukushindia wakati wa upinzani au kujaribiwa kwako. Mama unisikilize vizuri, baba unisikilize vizuri, kijana unisikilize vizuri. Kuna mahali ambako Mungu anataka atuone tukisimama. Wewe unaweza ukafanya tathmini mwenyewe tangu ulipookoka. Unaona kuna mabadiliko kwenye maombi yako, au ndo zile zile dakika 5 unazoomba tangu uokoke? Ukiona kitu cha namna ujue kwamba kuna mahali umekwama. Wewe hakuna hata mabadiliko ya kuomba kwako, ni dakika 5 zile zile, 10 zile zile tangu ulipookoka. Maombi ya kwako binafsi hayapo. Wewe una uhakika kuna mahali umekwama au umenaswa, kwa sababu ajenda ya maombi inapaswa ione, yani kila mara kuna mabadiliko kwako kinaonekana. Maombi ni silaha ya kukushindia wakati wa upinzani au kujaribiwa kwako. Unapokutana na upinzani unapaswa kufanya nini? Kwa sababu upinzani kwa mtu uliyeokoka hauepukiki. Yaani ufanye ufanyavyo, ili jambo hauwezi ukaliepuka. Utaliepuka kwa binadamu mwenzio, lakini katika ulimwengu wa roho ujue kwamba unayo vita. Kwa sababu shetani target yake ni kuhakikisha watu ambao wanasema wako ndani ya Yesu hawasimami katika nafasi zao. Hiyo ndo target ya kwanza. Kwa hiyo kama akitaka haribu mfumo wako na mwenendo wako wa maisha yako ya wokovu, ni kukukwamisha kwenye eneo la maombi, kwa sababu anajua nini kilichoko katika maombi. Inawezekana na wakati mwingine anaweza akakupa mawazo ya kwamba maombi hamnaga kitu kwenye maombi, au ukayaona tu ya kawaida. Hiyo ni mbinu ya kutaka kukudhoofisha ili uendelee kuwa mateka na ili ukose kile ambacho Mungu amekupangia. Kuna watu wengine wanahisi maombi ni kama utaratibu tu wa kanisa au mahali fulani katika kuomba. Hiyo ni mbinu ya adui. Kitabu cha, ngoja nikupe mfano hapo. Kitabu cha Danieli sura ya 6. Kuna kitu nataka nikuonyesha hapa. Danieli sura ya 6 mstari wa 10. Danieli sura ya 6 mstari wa 10. Huyu bwana tunajua habari yake kwa namna ambavyo alipata sifa nzuri na mfalme Dario akamweka kwenye nafasi ya uongozi katika serikali yake na akiwa na wengine. Na ukisoma mistari hii hapa unaona Danieli anapata sifa kuliko watu wengine waliokuwa katika ule utawala wa mfalme Dario. Hiyo sifa alipata wapi kuliko wengine? Na wasomaji wa Biblia wanajua kwamba Danieli hakuwa ni, kwa mazingira ya sasa tunaweza kusema hakuwa ni raia wa taifa lile ambalo mfalme Dario alikuwa anaongoza. Wakina Danieli walikuwa wametolewa kule uhamishoni wakaletwa huku Babeli. Kwa hiyo hakuwa mzaliwa wa taifa lile, lakini anapata nafasi ya kusimama kwenye ngazi ya uongozi katika serikali ya mfalme, na cha kushangaza anapata sifa kuliko watu wengine au viongozi wenzake. Hiyo sifa alipata wapi? Alafu ukisoma mstari wa 3 inatueleza kwamba ni kwa sababu ndani yake kulikuwa na roho bora. Maana yake huyu Daniel alikuwa na roho wa Mungu ndani yake. Kwa hiyo hata upinzani ulipoinuka kwa ajili ya kutaka kumkwamisha, kwa sababu hawakufurahi, wenzake hawakufurahi na hawakutaka. Kwa hiyo hata waliponyanyua mashitaka kwa ajili ya kumkwamisha Danieli, mpaka wakatengeneza sheria ambayo ile sheria ilikuwa ni katazo la mtu asiombe kwa muda wa miezi sijui 3 au mwezi siku 30. Na lengo ilikuwa ni ya kwamba wamdhoofishe Danieli asiombe kwa Mungu wake ili apate kukwama. Sifa ile ambayo pengine mfalme Dario alikuwa anaiona ndani yake mpaka akampa nafasi ya uongozi katika level ile ya kwamba isionekane tena kwake. Unaona Danieli alichokifanya. Na Danieli alijua kwamba hii sheria imetungwa kwa ajili yangu. Baada ya kugundua, unaona Danieli alichokifanya. Mstari wa 10 ndio nilikuwa nautafuta nikusomea hapa. Unasema hivi: hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Daniel baada ya kugundua kwamba hii sheria imewekwa si kwa ajili ya watu wote tulioko katika serikali ya mfalme Dario, bali imewekwa kwa ajili ya kwangu. Unaona, Danieli anaanza kupiga maombi mara tatu, Biblia inatuambia. Na mimi nataka tuulizane, unapogundua huko katika situation ambayo sio nzuri, unafanya nini? Madamu uko ndani ya Yesu, hatua yako wewe unayochukua ukiona upinzani umenyanyuka kwako ni ipi? Hilo ndo la kukufikirisha hilo. Ukiona uko katikati ya mbwa mwitu wamekuzunguka na unajua kwamba ni kwa sababu niko ndani ya Kristo, unayo mamlaka na unayo nafasi kama kuhani, unafanya nini ili uweze kuvuka mahali hapo? Na watu wengi mara nyingi tunapokuwa tuko katika hali ya kuzungukwa na mbwa mwitu, ndio tunapohangaika kwa kutaka kuomba, kutaka msaada wa maombi. Lakini cheki, tunapokuwa katika hali ya kufurahi, kunywa na kucheka, tunayakumbuka maombi. Danieli akaingia ndani kwake, maandiko yanatuambia akapiga magoti mara tatu kila siku. Sasa unaweza kupata picha ya kwamba ni maombi ya namna gani aliyokuwa akiyaomba, kwa sababu tayari alikuwa kashagundua kwamba sheria ile iliyowekwa ya kupiga marufuku watu wasiombe imewekwa kwa ajili yangu. Unaweza ukaona uzito wa maombi aliyokuwa anayaomba.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nikupeleke mfano mwingine wa Petro. Kitabu cha Matendo. Matendo sura ya 12. Matendo sura ya 12 mstari wa 5, alafu nitasoma mstari wa 7 na wa 12. Tuone habari ya Petro. Matendo sura ya 12 mstari wa 5, nitaruka nitasoma mstari wa 7 kuutafuta mpaka wa 12. Huyu ni Petro na wenzake wakiwa katika mazingira ya kuchapa Injili. Mfalme Herode akanyanyuka kwa ajili ya kutaka kuwakwamisha. Hakupendezwa na kile walichokuwa wanakifanya. Kwa hiyo akanyanyuka kwa ajili ya kutaka kuhakikisha kwamba anawakwamisha wasiendelee na habari za Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wakauawa. Na akaamua kumkamata Petro akamweka gerezani. Na lengo la kumweka gerezani ilikuwa ni ya kwamba siku moja amtoe apate kuuawa na yeye. Sasa cheki Petro baada ya kukamatwa, kitu gani kilitokea? Mstari wa 5 hapo. Basi Petro akalindwa gerezani. Petro amekamatwa sasa, amewekwa gerezani. Alipokuwa amewekwa gerezani, mstari wa 5 anatuambia, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Akiwa katikati ya gereza, kanisa likaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Ndio hicho nilichokisema mwanzo, ya kwamba tukiwa na nidhamu binafsi ya mtu kusimama katika zamu yake kuomba, kanisa litakaa mahali pazuri. Huo ni hakika kanisa, maombi kanisani hayatakoma. Petro anachapa Injili, amekamatwa, amewekwa gerezani na mfalme Herode kwa sababu tu za hila yake. Kanisa linaingia zamu ya kuomba. Tena sio maombi ya kawaida, maombi ya juhudi kwa ajili ya Petro. Alafu angalia kuanzia mstari wa 7, akiwa katikati ya gereza na vifungo alivyokuwa amefungwa minyororo, ghafla malaika wa Bwana akatokea katika lile gereza. Na kumeelezwa pale, nuru ikamulika katika kile chumba ambacho alikuwa amewekwa Petro. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa ubavu, katika ubavu wake, alafu akamwamsha, akamwambia ajifunge viatu. Unaona Petro anajifunga viatu. Okay, anavikwa na anaambiwa ajivike na nguo. Minyororo aliyokuwa amefungwa unaona inaachia. Wewe unafikiri minyororo iliachia kwa namna gani? Au malaika alipata kibali cha kuingia pale gerezani, kuingilia kati juu ya Petro kwa idhini ya nani? Maombi yaliyokuwa yanapigwa na wanakanisa hawa. Manake yale maombi yalikuwa ni address katika ufalme wa mbingu ya kwamba kuna mtu wa muhimu sana huko amewekwa gerezani.